Jamii bado ina uhitaji mkubwa sana wa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo awali ya mtoto. Yaani hakuna siku kipindi kilitosha muda. Yaani kila siku muda ulikuwa unatupungua. Lakini sisi kama wadau tunaendelea kuasa kupitia elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Inatusaidia sana kuondokana au kupunguza kabisa masuala ya ukatili. Yaani unapomlea mtoto katika misingi mizuri kutoka huku chini, tunapaswa kujua hata matendo yale ya ukatili makubwa tunayoyaona leo hii ni kwa sababu ya malezi. Amekuwa mtoto akiona mama anapigwa, baba anajibishwa hivi na mama, kwa sababu haya ni matukio ambayo yanatoka pande zote mbili. Mama ana mdomo, baba anampiga. Kwa hiyo kinachotokea, mtoto yule anayekuzwa kwenye mazingira kama yale ni lazima anakuwa na changamoto. Kuna wazazi ambao tunapeleka watoto kwa bibi na babu. Bibi kaishachoka, babu kaishachoka, haujui hata mtoto analelewa katika mazingira yapi. Ili kupinga ukatili ni kuendelea kutoa elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tunatamani walimu mnapokuwa shuleni kwenye vikao kuongelea swala zima la malezi, elezea ni kwa nini ni muhimu. Hata kutengeneza mahusiano na kati ya mzazi na mtoto ni kwenye malezi pia. Tunapokaa vizuri na mtoto, hata changamoto inapotokea ni rahisi mtoto kukuambia, jana ba mdogo alitaka kunifanyia hiki, jana dada amenifanyia hiki. Ni kweli tuko bize kutafuta hela, lakini tuna muda wa kuchati. Kwa ule muda tunaotumia kuchati tunaweza tukaupunguza. Ule muda tunaotumia kwenye vyama, akina mama tunaweza tukapunguza hata baadhi ya vyama ambavyo havina msingi. Maana saizi yani mtu anakuta na vyama mpaka 20, yani hata muda wa kwenda anakosa. Kwa hiyo muda hata wa kuangalia wale watoto inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pamoja na ratiba zetu zote kuwa nyingi, kila siku hakikisha una angalau lisali moja la kukaa na mtoto. Lakini pia tunaua vipaji vya watoto kwa sababu hatupati muda wa kukaa na watoto. Kwa sababu kama muda wote wewe uko busy, umeingia kazini, umetoka, umeenda sijui kwenye vyama, umetoka, uko kwenye ibada za kina mama jioni, umetoka, yani ni vulumati. Ukifika nyumbani ni umechoka, yani kichwa kimechemka, yani huo muda wa kusema tena usikilize zile sauti za watoto inakuwa ni changamoto. Kwanza wameshalala. Tushawaambia dada saa 2 kamili watoto wawe wamelala, wewe unafika saa 2 na nusu. Hata ule muda mchache mnaokula una uwezo wa kumsikiliza mtoto anaongea nini.